Hosana, Hosana, Hosana juu mbinguni. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Shalom, shalom. Naitwa Mchungaji Daniel Philipo au wakili wa Yesu. Niko natumika katika nembo ya kanisa la E.A.G.T katika mji wa Mwanhuzi, wilaya ya Meatu, mkoa wa Simiyu, nchini Tanzania. Jina maarufu linaitwa kanisa la Bonde la Miujiza na Baraka au kwa kifupi B.M.B. Tunamshukuru Mungu wetu kabisa kabisa. Kanisa hili limeanzishwa mwaka 2011 mwezi wa 12 rasmi 2012. Kwa hiyo mpaka sasa tunamshukuru Mungu wetu kuwepo katika mji huu wa Mwanhuzi. Tunashukuru sana Mungu kwa sababu tulianzia pale shuleni. Kuna shule ya mzee mmoja ambaye alikuwa ni diwani wa kata ya Mwabuzo, Mheshimiwa Charia. Tumeabudu pale, tukaanza ujenzi mwaka 2015 na 2017 Mungu akatufanikisha tukawa tumepaua na tukawepo hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana kwa sababu ya baraka zake na neema zake. Lakini pia tunamshukuru sana Mungu wetu kwa sababu ametusaidia, kwa sababu sisi ni mawakili tu wa mali zake na wa karama zake na vipawa vyake, kwa sababu sasa tarehe 13 rasmi tumeanzisha YouTube. Tumeanzisha akaunti ya YouTube. Tutakuwa tunarusha ibada zetu, maana naamini neno la Mungu tumeagizwa na Yesu tukaambiwa, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Anayeamini na kubatizwa ataokoka, na asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo tutakuwa tunarusha, ukisearch kwenye YouTube au ukaandika Wakili Daniel Philipo, utapata mahubiri yetu, utapata ibada zetu. Kweli tumekuwa tukimuona Mungu sana mahali hapa. Zimekuwa ni ibada za kipekee, ibada zilizojaa upako na nguvu nyingi. Watu wanafunguliwa, wagonjwa, wenye shida mbalimbali. Lakini pia kanisa letu sio la watu wenye shida peke yake, maana Yesu Kristo anawahitaji watu wote. Anahitaji matajiri, anahitaji maskini, anahitaji watu wote, maana wote ni wa Mungu. Unaweza ukawa tajiri lakini ukawa umekosa kitu kimoja kinachoitwa amani. Kwa hiyo bado Yesu unamhitaji. Na katika mafundisho yetu tuna vitu kama vitano ambavyo mwanadamu angalau tunamuona kidogo amefanikiwa. Jambo la kwanza, tunapomwangalia mtu aliyefanikiwa tunaona uhusiano wake na Mungu. Maana mwanadamu asili yake ameumbwa na moyo wa ibada ndani yake. Hata kama hatamwabudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi, huyu Mungu tunayemwabudu, unaweza kukuta anaabudu hata jiwe, unaweza kukuta anaabudu hata nyoka, unaweza kukuta anaabudu hata mtu, ili mradi anaabudu. Kwa mwanadamu ni kiumbe ambaye Bwana alimuumba aabudu, amwabudu yeye. Na kilichotuleta kwa kweli duniani, Bwana Yesu, Mungu wetu Wakati anamleta mwanadamu duniani, alitamani awe ni mwabudu Mungu, lakini kwa sababu ya adui mkubwa wa Mungu na wa watu, Shetani, akageuza ufahamu wa watu. Wengine unakuta wanaabudu pesa zao, wanaabudu vyeo, wanaabudu wanyama. Ni kitu cha ajabu kabisa. Kwa jambo la kwanza ambalo tunaamini mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye ana uhusiano mzuri na Mungu wake. Kumbuka ndugu yangu, unaweza ukawa una fedha, unaweza ukawa na mashamba, unaweza ukawa bilionea, unaweza ukawa na digrii nyingi, unaweza ukawa na cheo chochote, lakini kumbuka hivyo vitu ni vya kupita. Kumbuka hukujaza fomu kuja duniani, ulijikuta umezaliwa, lakini kuna siku moja utaiacha dunia vile vile, na unavyoiacha dunia unamkuta sasa aliyekuumba. Kwa hiyo kuwa na fedha ni jambo jema kabisa. Tunashauriwa na Biblia kutokupenda pesa. Tunatakiwa kumpenda ni Mungu na jirani yako. Kwa hiyo jambo la kwanza kabisa, uwe na pesa uwe huna pesa, ni uhusiano binafsi na Mungu. Unapokuwa na uhusiano na Mungu, kwanza unakuwa na amani. Ndio maana nasema Biblia, mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mambo yako ndivyo mema yatakavyokujia. Kwa hiyo jambo la kwanza ni uhusiano na Mungu. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa ni yule ambaye ana uhusiano mzuri na Mungu, sio yule ambaye ana mabilioni benki. Kuna watu wana mabilioni benki lakini hawana furaha kabisa. Kuna watu wana magorofa lakini hawalali ndani ya magorofa yao. Kuna watu wana kila kitu lakini wanatamani watu ambao hawana kila kitu. Wewe ambaye huna fedha unaweza kuwa unamwona mwenye fedha na maisha mazuri sana. Hem, kumbuka kuna mwingine ameambiwa asinywe soda, amezuiwa kutumia chochote chenye sukari na amezuiwa kutumia hata mafuta. Anatakiwa ale tu vitu chukuchuku, hatakiwi kula nyama, anatakiwa labda atafute vitu fulani fulani au mboga kabisa. Unakuwa ni tajiri lakini unapewa masharti na wataalamu wetu wa afya wanakuambia usile vyovyote vyenye mafuta, maana yake ule vitu vya ovyo. Hapo tayari tunaanza kugundua kumbe unaweza ukawa na mali nyingi lakini ukanyimwa kuvitumia vile vitu. Kwa hiyo mpendwa, nataka niseme amani ya kweli na furaha ya kweli unapokuwa na uhusiano mzuri na Mungu, hapo ndipo unapata pumziko la ndani, unakuwa na amani kabisa. Kumbuka, sizungumzii kuwa askofu. Unaweza kuwa askofu lakini bado ukawa hauna uhusiano mzuri na Mungu. Unaweza ukawa na cheo chochote kanisani lakini ukawa huna uhusiano mzuri na Mungu. Tunachosema ni uhusiano mzuri na Mungu. Jambo la pili, mtu ambaye amefanikiwa tunamwangalia ana afya bora, ana afya bora. Maana yake Mungu ukiwa na uhusiano naye mzuri lazima alete kitu kinaitwa afya. Wakati anamuumba Adamu na Eva, alimuumba akiwa na afya bora. Hata Yesu tunaangalia huduma yake, hatujaona na kisukari, hatujaona na pressure, hatujaona na magonjwa haya katili, kansa na magonjwa mbalimbali. Yesu alikuwa na afya bora, na mtu aliyefanikiwa tunaangalia pia ana afya bora. Unajua, kumbuka, unaweza ukawa na kila kitu lakini afya ikigongwa, hauna tena furaha, hauna tena amani. Utavitumia vitu vyote. Nilikuwa naongea na mtu mmoja anasema alienda India, ile gharama ya kwenda na kurudi na matibabu iliisha karibu milioni 60. Na alikuwa na shida ndogo tu, milioni 60. Unaona sasa afya, thamani ya afya. Nakwambia mpendwa, hata ka kidole tu haka kamoja haka, shetani akikapiga, unaweza ukakosa thamani ya mabilioni yote, au jicho linaweza likavimba ukakosa thamani ya vitu vyote ulivyo navyo. Kwa hiyo kumbe, kuna watu unakuta tu eti kwa sababu hana pesa hawezi kumshukuru Mungu. Unakuta ni kama anamlaumu Mungu au anajuta kwa nini mimi nilizaliwa. Mimi nakwambia hivi, unaweza ukawa na kila kitu, ukikosa afya hivyo vitu wala havikusaidii. Kumbuka shetani alivyoenda kumjaribu Ayubu, alisema kwamba kwa sababu umemzingira, sijui ana mali ana nini, akaruhusiwa Akaiondoa mali, lakini baadaye akaongelea juu ya afya. Akasema mtu anaweza akatumia vyote alivyo navyo kwa ajili ya afya. Kwa kumbe, unapoamka salama mpendwa, unaamka uko vizuri, unaweza kwenda kazini, unaweza kwenda kufanya mazoezi. Kuna wengine wanajua eti dawa ya mwili ni kufanya mazoezi. Hapana, cha kwanza Mungu akupe kwanza afya. Kitu kinachoitwa afya anayekitoa ni Mungu peke yake, hakiuzwi madukani. Matabibu wanatibu lakini hawaponyi, lakini aliye na umiliki wa afya za wanadamu wote duniani ni Yesu. Kwa hiyo namba moja, utafanya mazoezi ukiwa na afya. Kama una kichomi hauwezi hata ukaruka kichula, hauwezi hata ukakimbia kama unaumwa. Kwa hiyo jambo la pili kwa mwanadamu linaloonyesha katika muonekano wa kawaida kwamba huyu amefanikiwa anapokuwa na afya. Lakini jambo la tatu ni mahusiano na jamii. Unaishije na jamii inayokuzunguka? Mahusiano na jamii, mahusiano na jamii. Bwana Yesu asifiwe sana. Mahusiano na jamii, mahusiano na jamii inaendana pamoja na mahusiano na familia yako. Unaishije na mke wako? Niongelee jamii. Kuna watu anaweza akawa ameokoka, amemwamini Yesu Kristo, lakini hana kabisa mahusiano mazuri samahani, hana kabisa mahusiano mazuri na jamii inayomzunguka, hana mahusiano mazuri na majirani zake, hana mahusiano mazuri na watumishi wenzake, hana mahusiano mazuri na kanisa. Wachungaji unakuta sasa shetani amefanikiwa, amewafarakanisha. Unakuta mmoja anapofanikiwa kidogo tu, mwingine ananuna, anamchukia. Kwa hiyo mnapokuwa mnagombana ninyi, mnamsaidia shetani kazi. Kumbuka adui yetu ni mmoja tu, ni shetani, na kila mmoja Mungu ameweka hatima yake ndani. Kwa kinachotakiwa sio kumwonea wivu mtu, bali ni kumwomba Mungu na kukemea na kuvunja vizuizi vyote vinavyokufikisha kwenye hatima. Usimwonee wivu aliyefanikiwa. Inasema Biblia, atakaye kubariki Ibrahimu atabarikiwa na atakaye kulani atalaaniwa. Kumbuka maandiko hayo. Kwa hiyo unaweza kuwa unajikuta unajiloga mwenyewe unapomlani aliyebarikiwa. Maana yake ni kwamba unamlani Mungu, maana yake yule mtu yeye hajajibariki, amebarikiwa na Mungu. Kinachotakiwa ni kujifunza kwa waliofanikiwa. Unajifunza, lakini pia unawabariki. Unavyowabariki maana yake unavuta upako wa kufanikiwa. Mungu anapenda watu wanaobariki wengine, ndio maana hata yeye anabariki watu bure. Kwa hiyo sasa, ili uweze kufanikiwa mpendwa, usiwaonee wivu waliofanikiwa. Usiwe na wivu na jirani yako. Unaweza kukuta wafanyabiashara wana wivu na wafanyabiashara mwenzao, wanalogana, tunaona wanapelekana kwa waganga wa kienyeji, wanatambikia, wanamfanyia mtu mambo mabaya, hata kama ana magari wanaloga yale magari yanaanguka. Hiyo ni roho ya wivu, ni roho mbaya. Furahia mtu anapofanikiwa, kwa sababu kwa mfano tukiwa hatuna wote marori, tukawa wote hatuna viwanda, kuna vitu tutamisi. Mimi naamini tunategemeana, tunategemeana. Na wewe kuna kitu Mungu ameweka ndani yako ukijua, na ukaamua kutumikia kusudi Mungu aliloliweka ndani yako. Sio wote tutakuwa wafanyabiashara na wala sio wote tutaajiriwa serikalini au kwenye makampuni, lakini ninachoamini kila mmoja kuna eneo Mungu ameliweka ndani yake. Ukijua kipawa Mungu alichokiweka ndani yako, lazima kipawa kifungue mlango wa mafanikio. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninashauri hapo, acha wivu, acha wivu. Kama unataka kwenda mbele, acha wivu, watakie mema waliofanikiwa. Lakini kitu kingine, ndoa. Ombea sana eneo linaloitwa ndoa. Kuna mtu unaweza ukawa na kila kitu. Mimi nikwambie, hata kama ni askofu, ndoa yako ikienda upande hautakuwa na furaha. Hata kama ni mchungaji mwenzangu, ndoa yako ikiwa ina mgogoro, huwezi ukawa na amani. Hata kama ni mfanyabiashara, kuna wengine wanaoa wake wengine kwa ajili ya kutibu au kwa ajili ya kupata amani. Unakwenda kuoa mbaya kuliko uliyekuwa naye. Tena hapo nikwambie, unajitafutia sasa mambo mengine, maana hapo wanaanza kulogana sasa. Yaani wewe unakuwa unaenda unapelekwa kwa waganga wewe bila kujua. Kila mmoja anaenda kufanya, utakula madawa, Utakula mavi, utakula kila aina ya uchafu, wakitaka wakuvute, kila mmoja anamvuta mme, na utafilisika, kwa sababu kuna mwingine ataanza kuiba, anakuwa hana uhakika na usalama wa maisha yake ya baadaye. Kwa hiyo jambo lingine ambalo la msingi sana kwa mwanadamu ni pale anapofanikiwa kimahusiano. Msimdharau mtu, hata kama wewe umefanikiwa, mheshimu. Mheshimu mtu. Yesu alikuwa amefanikiwa, alikuwa ni Mungu, kumbuka, alikuwa juu, alikuwa kwenye uungu, lakini akaona inanifaa nini kuendelea kuitwa Mungu wakati jamaa zangu kule wanaangamia. Kwa mimi niseme kwamba ukifanikiwa, waheshimu wale ambao hawajafanikiwa, na wewe ambaye hujafanikiwa, waheshimu waliofanikiwa. Kuna baraka kwenye mahusiano. Kumbuka Naamani alisaidiwa tu na mfanyakazi, house girl. Namshukuru sana Naamani, alikuwa ni mtu wa mnyenyekevu, kwa sababu mtu mwingine hawezi kumsikiliza house girl, lakini Naamani akamsikiliza house girl, akaweza kupona ukoma aliyokuwa nao. Hayo ni mahusiano. Asingekuwa na mahusiano Naamani angekufa na ukoma wake. Kuona wewe na kushauri, acha kiburi, acha kudharau watu, waheshimu watu wote, na watu wote tunategemeana. Unaweza wewe ukawa ni daktari, lakini kuna fundi viatu unamhitaji. Unaweza ukawa fundi viatu unamhitaji dereva kuendesha kwenda popote pale. Unaweza ukawa dereva, unamhitaji mchungaji. Mchungaji pia naye anahitaji washirika. Yaani tuseme kila mwanadamu ana thamani mbele ya mwanadamu mwenzake. Ndio maana Yesu akasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa nini? Kwa sababu watu hawa hawa wanabadilika. Anapokuja kanisani, mimi mchungaji naita ni washirika wangu, lakini anapokuwa kule kwenye mzengo kitongoji, naye anasema ni watu wake. Diwani anasema watu wake, mbunge anasema watu wake. Akienda polisi wanamuita mtuhumiwa huyo huyo, naye ina maana amemweka polisi kazini. Akienda kwenye basi anaitwa abiria wangu. Kwa hiyo mwanadamu ana thamani ambayo huwezi ukailinganisha na chochote. Ukiwa tajiri peke yake, mkiwa matajiri peke yako, wote mko matajiri, ni nani basi atakaye mwajiri mwenzake? Kwa hiyo tumeumbwa kwa kutegemeana, kila mmoja amtegemee mwenzake. Kwa hiyo jambo hilo ni la msingi. La tatu. Jambo la nne ni kufanikiwa kiakili. Kiakili. Na maombi yako yote unayoomba, ombea sana akili yako. Kuna wengine wanajivunia elimu, vyeti. Nataka nikwambie kuna mahala unaweza ukashindwa kuishi kwa vyeti, lakini ukiwa na akili, mtu anazaliwa na akili, hazaliwi na elimu. Elimu unapewa makaratasi kwamba una degree, lakini uhakika wa maisha huku mtaani unahitaji akili. Hata Mungu anataka watu wenye akili. Yusufu anamshauri Farao atafute mtu mwenye akili ili aweze kuwa na hifadhi chakula njaa itakapokuja. Kwa hiyo viongozi wakubwa, marais wanataka watu wenye akili. Hata Mungu anataka watu wenye akili. Niseme tu, ukijaribu kufuatilia hata utaniunga mkono. Asilimia kubwa ya watu akili hawazitumii. Unaweza ukakaa naye ukagundua huyu akili zake huyu, kama akili zingekuwa zinapimwa katika namba, labda kama kuna namba 10, wengi wana akili namba 4 na namba 5. Kwa mafanikio mengine mtu anafanikiwa kiakili. Kwenye akili hapa kuna kila kitu. Kuna mabilioni kwenye akili, kuna hatima kubwa kwenye akili ukitumia akili. Akili, Bwana aponye akili yako katika jina la Yesu aliye hai. Ukipona akili, mambo yote yamekaa vizuri. Yote unayoyaona haya dunia hii, wamejenga magorofa, wametumia akili. Wametengeneza ndege, ni akili. Yaani uwezo wa kufikiri, uwezo wa kufikiri. Kwa hiyo mtu aliyefanikiwa kingine ni akili. Hata shetani anatafuta wenye akili pia. Na sasa hivi vita vyetu vya kiroho vimehamia kwenye fikra, kwenye ufahamu. Shetani anajua mtu akimpiga akili ameshapiga kila kitu, ameshammaliza mwanadamu. Kwa hiyo akili inasakwa, hata wachawi huwa wanaiba akili. Unaweza ukajikuta mtoto wako alikuwa anasoma vizuri, lakini wakaona huyu atafaulu, wanaiba akili, alafu wanaenda kuitumia mahala fulani. Uzinzi mtu anawaza kwenye akili, kwenye ufahamu. Mafanikio kwenye ufahamu. Nataka mimi nifanye hivi, ni akili. Kwa hiyo ufaulu mwingine au mafanikio mengine ni akili. Alafu la tano na la mwisho Ndio fedha sasa, kitu ambacho watu wanakiweka namba moja. Unakuta wengine ni wajinga kabisa, anasema hapendwi mtu, inapendwa fedha. Ni kutokujua. Unaweza ukawa na fedha lakini ukawa hauna afya, hiyo fedha haikusaidii. Baada ya kusema hayo, tutaendelea kurusha kwenye YouTube yetu. Endelea kuwa unaandika Wakili wa Yesu. Ukiandika Wakili wa Yesu utapata mafundisho mbalimbali. Huu ni mwanzo, na nipenda nitambulishe akaunti yetu hapa B.M.B. Tunawakaribisha sana ibada zetu siku ya Jumapili. Tunaanza saa 2 maombi mpaka saa 2:30. Saa 2:30 mpaka saa 3:30 tunakuwa na kipindi cha shule ya Jumapili, Sunday School. Lakini saa 3:30 mpaka saa 7 ibada kuu. Tunaombea watu wote, tunawaita watu wote. Yesu anasema njoni kwangu ninyi nyote. Habagui, asemi eti wagonjwa tu, no, watu wote, maana wote ni wa Mungu. Ndio maana nimefafanua kidogo pale nikaeleza, usije ukasema mimi sio mgonjwa siendi. Unaweza ukawa sio mgonjwa lakini huna amani. Karibuni sana, karibuni sana. Shalom, shalom.